Halo, wajasiriamali hapa.
Karibuni kwenye misafara wetu. Mtazamaji, tukiendelea na siku ya pili katika viwanja hivi vya maonyesho Chamanangwe, ambapo hufanyika maonyesho ya siku ya chakula duniani kila mwaka katika viwanja hivi vya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba. Hapa leo tupo katika maeneo maalum ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ikiwa ni sehemu ya maonyesho haya ambapo Jeshi la Kujenga Uchumi limeweza kubuni na kuonyesha vitu mbalimbali. Hii huwapa fursa wananchi ya kuweza kujifunza masuala mbalimbali ya kilimo, ufugaji, lakini na mambo yote yanayohusiana na chakula. Na tukijua kwamba jukumu la Jeshi la Kujenga Uchumi ni malezi ya vijana, lakini pia ni uzalishaji mali kupitia mazao mbalimbali. Lakini pia katika suala la malezi ya vijana, Jeshi la Kujenga Uchumi linatoa mafunzo mbalimbali ya ujasiriamali yakiwemo kilimo, tukikumbuka kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa Watanzania wengi ama Wazanzibari tulio wengi. Na hapa tupo katika banda maalum, kwa kitaalamu linaitwa greenhouse. Banda hili linatumika specially ama maalum kwa kuatika vitalu vya miche mbalimbali. Unaweza ukaatika vitalu vya miche tofauti kwa saizi tofauti ili uweze kwenda kupanda katika shamba lako. Hapa tunaye bwana shamba ambaye ndio mhusika mkuu wa greenhouse hii, ambaye ataenda kutufafanulia kwa kina ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU kupitia maonyesho haya linatoa fursa kwa wananchi kuweza kujifunza kupitia banda hili la greenhouse katika vitalu mbalimbali vilivyopo katika maeneo haya. Hebu tuende kumsikiliza akitueleza ni kwa kiasi gani anatoa elimu kwa wananchi, kwa vijana, lakini kwa watu wote wanaoweza kufika katika maeneo haya ya Chamanangwe yaliyopo katika mkoa huu wa Kaskazini Pemba.
Kwa jina ni Senior NCOs Ali Abdalla Ali. Tupo katika eneo letu hili la JKU Chamanangwe, na hapa unapotuona tumo ndani ya greenhouse. Greenhouse hii ina faida nyingi sana. Greenhouse hii ina faida nyingi sana. Faida moja ikiwemo ya greenhouse, kwanza ni kukinga siku za mvua. Manake unaatika miche yako kipindi cha mvua, unakuwa na nafasi ya kutosha. Miche inakuwa kwa wingi kabisa, hauna haraka ya kupanda miche kwa sababu umeatika kwenye kitalu. Kwa vile kwenye greenhouse unaatika miche yako kwa utulivu, unatoa miche iliyokuwa bora, na miche hiyo ambayo inakuwa haishambulii na wadudu, kwa sababu miche wanaatika watu wajasiriamali mbalimbali, tunapata maelezo yao kwamba anaatika miche kwenye tray, lakini inasumbuliwa na wadudu waharibifu. Kwa hiyo faida ya greenhouse tunaona sasa kwamba yani faida ya greenhouse, miche inakuwa ni miche ya iliyokuwa bora, miche mizuri. Kwa hiyo tunaambia wananchi kupitia greenhouse ina faida. Sisi kama JKU tunaambia kwamba waje sasa, tuko vizuri, miche tunayo kwa wingi ndani ya maeneo yetu ya JKU, haswa hapa JKU Chamanangwe Pemba. Kwanza tunaambia wananchi waje waangalie nini kitalu, kwa sababu usome nini kitalu. Kuna vitalu vya aina nyingi, lakini tunaambia kitalu kimoja ni kama unavyoona katika maeneo yetu ya greenhouse. Tuna vitalu vingine vya eneo la shamba. Kwa hiyo kitalu kama kitalu kinakusaidia kwamba kutoa mche bora, na mche bora ni upi? Ndio kama vile tunavyoandaa shamba kwamba unasema bwana, shamba hii ni mche bora, unaona kitu kizuri, wanaona pilipili pengine imenawiri, imezaa sana, wanaona bilingani imezaa sana, kumbe hawajui siri ya kuzaa sana ni kwamba ule mche ulikuwa ni mche mzuri ambao hauna kidonda, kwa sababu miche inapokuwa na kidonda ndio pale unapata athari, unasuasua. Lakini kumbe mche unapotoka bora, ndio mbegu bora ile inatoka vizuri na unapata matunda kwa wingi kwa wingi. Kila kitu ni usafi. Ikiwa eneo la shambani, kila kitu ni nini? Ni usafi. Tunazungumza kila leo wanapokuja wananchi hapa, tunaambia ukiwemo shambani, unatakiwa shamba lako kwanza ulitayarishe. Inapotayarisha shamba ni kwamba tayari unajiandaa na kupata mavuno mazuri na unatafuta kile kilicho bora. Hata kwenye greenhouse unaona tunaatika miche na kwa kweli miche iko vizuri, unajionea wananchi wanakuja mbalimbali siku hii ya maonyesho ya chakula duniani. Kitendo cha kuatika miche, kwanza tunaandaa udongo ambao uliokuwa safi kabisa.
Ambao tumeutayarisha. Udongo ule unapikwa. Hatutii tu udongo tukasema udongo huu labda tunaatikia miche. Wananchi wengi wanachukua trea huko wanakotoka, pengine madukani, anaona tu mimi nachukua trea na kwenda kutia udongo wangu na kuandaa miche ile. Kumbe ni tofauti. Miche ile inatakiwa uandae udongo maalum ambao udongo huu tunapika. Tunapika sisi hapa JKU, waje waone. Kitendo cha kuingiza udongo, hatua ya inayofuata ni kitendo cha kudrill ama kutoboa. Ni tundu size, yani mche unautoboa kiasi kwamba ile trea unaigawa kati na kati ama unaika juu, yategemea mbegu gani unazalisha. Miche yote tunaweza kuatika katika greenhouse. Miche yote yani tunaweza kuatika katika greenhouse. Tunawatoa hofu wananchi waje watazame, manake hii uje utazame ndio utaamini kwamba hichi kitu kinawezekana. Kwa hiyo hakuna kisichowezekana ndani ya JKU. Toka kuasisiwa kwa JKU, ulipoasisiwa kwa JKU, wazee wetu waliopita waliliasisi jeshi hili, lengo kuu ni kuleta vijana katika makambi sehemu mbalimbali, na twashukuru kwamba watu wameitikia mwamko huo, ingawa wananchi wengine bado hawajapata mwamko huo. Kwa hiyo tunaambia walete vijana, nadhani hapa wakija watapata mafunzo mengi sana kupitia makambi tofauti, ambao tuna makambi nje hapa, yani yako makambi ya Msani, tuna kambi ya Chokocho, tuna kambi tofauti. Waje watapata mafunzo kama hayo ya ujasiriamali. Nasema wananchi ni mabalozi wa wenzi wao, na wengi tunapata support, yani tunapata pongezi, tumepata shukurani nyingi kupitia hii mabanda yetu, kupitia vitalu vyetu tulivyoviandaa, bustani yetu, bustani zetu ikiwemo mabilingani nani. Kwa hiyo tunaambia wananchi waje kwa wingi, wajionee. Hii ni sifa ambayo tunaambia wananchi waje wajionee hapa.
Mtazamaji, tumeweza kuona ni kwa kiasi gani Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar JKU lilivyoweza kushiriki katika maonyesho haya na kuweza kufanikiwa kuonyesha vitu mbalimbali vya kilimo, lakini pia ufugaji, lakini pia na mambo mengine mbalimbali yanayohusiana na maonyesho haya. Hapa tumeweza kupata maelezo ya kina juu ya uatikaji wa miche mbalimbali kupitia Greenhouse. Greenhouse ni sehemu moja ambayo utaweza kuatika miche ambayo haitokuwa na maradhi, hasa ukizingatia kwamba hali ya hewa inaweza ikaathiri. Kwa hiyo kupitia greenhouse na utaalamu wa greenhouse hizi zinaweza kukinga maradhi mingi, hasa kupitia vitalu vya miche mbalimbali. Mtazamaji, hasa mkazi wa Zanzibar ama nje ya Zanzibar, unaweza kufika katika maeneo yetu ya Chamanangwe, mkoa wa Kaskazini Pemba, kujionea ni kwa kiasi gani maonyesho haya yamefana, hasa hasa katika mabanda ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo wameweza kuonyesha bidhaa na huduma mbalimbali, hususan kwa masuala mazima yanayohusiana na kilimo, hasa kilimo cha chakula. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike page yetu.